ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Israel na kundi la Hamas wamefikia makubaliano ya kusitisha mapigano kwa awamu, hatua ambayo itapelekea kuachiliwa kwa baadhi ya mateka waliokuwa wakishikiliwa na kundi hilo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Rais wa Marekani Joe Biden alipotangaza makubaliano hayo Jumatano, siku chache kabla ya kumaliza muhula wake urais, aliwasihi viongozi watakaomfuata kutekeleza makubaliano hayo yenye changamoto ambayo yanatoa njia ya ukarabati wa ukanda wa Gaza ulioteketezwa na vita. Hatimaye, alisema Biden akiwa ikulu ya Marekani, ninaweza kutangaza kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka yamefikiwa kati ya Israel na Hamas, kundi ambalo Marekani, Uingereza na nchi nyingine za Magharibi zimelitangaza kuwa la kigaidi. Aliongeza, mapigano Gaza yatakoma na mateka watarudi nyumbani kwa familia zao hivi karibuni. Afisa mwandamizi wa utawala wa Biden aliwaambia waandishi wa habari kuwa mateka wawili wa Marekani, Keith Siegel na Sagui Dekel-Chen, watakuwa miongoni mwa wale wa kwanza kuachiliwa. Afisa huyo alizungumza kwa masharti ya kutotajwa jina kama ilivyo kawaida katika mikutano huyo. Makubaliano hayo yataanza kutekelezwa Jumapili, ikiwa ni siku ya mwisho kamili ya Biden ofisini kama rais wa Marekani. Vita katika Gaza vilianza baada ya Hamas kupeleka wapiganaji wake nchini Israel katika shambulio la kushtukiza la kigaidi ambalo lilitokea tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, ambapo zaidi ya watu 1200 waliuawa na zaidi ya 250 walitekwa nyara. Kati ya mateka hao inakadiriwa chini ya mateka 100 bado wanashikiliwa na Hamas, huku theluthi moja wakiaminika kuwa wamefariki dunia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.